Jawabu la swali la kwanza, kutumia spika kama ambavyo sisi tunavyotumia ili umma huu mkubwa ulio mbele yetu iweze kusikia maneno ya Allah na maneno ya mtume wake Muhammad, si shirki wala vigezo vya shirki haingii hata kidogo katika eneo hili, kwa sababu lengo la da'wa, lengo la mawaidha, watu wasikie. Ikiwa Allah ametupa vyombo hivi, basi tuvitumie kutangaza neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Jibu ni hilo. Ama kuhusiana na vipimo vya kihospitali na kipimo anachofanya mganga wa kienyeji ni vitu viwili tofauti, ni sawa na kifo na usingizi. Na washirikina mara nyingi katika kutetea kazi zao hizo wanapenda kusema, mbona ukienda hospitalini unapigwa x-ray, na hii ndio x-ray yangu mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katukataza Waislamu kwenda kupigiwa ramli. Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakayemwendea, atakayemjia kuhani au mpiga ramli kisha akampigia ramli kisha akamwamini juu ya yale aliyomwambia, huyo anahesabiwa ameyakufuru yote yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad. Na atakayekwenda kwa mpiga ramli akapigiwa ramli kisha hakuamini ramli aliyopigiwa, Mtume anasema lan tuqbala lahu salatun 40 laila, kwamba sala zake hazitokubaliwa siku 40 kwa kile kitendo cha kwenda kwa mtu kama huyo. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, hii ni shirki, na kuna hadithi chungu nzima zinazoeleza kupiga ramli ni ushirikina. Na dhambi ya kwanza kabisa ambayo ni kubwa kuliko madhambi yote ni dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.
Alafu swali la pili kwamba jamaa imeswaliwa msikitini, watu wamekuja wamechelewa, wakaswali jamaa, wakaswali jamaa, anauliza jamaa ipi ni sahihi? Na swali la tatu, amejenga dhana kwamba kamuona mtu pengine labda ni shekhe makaburini usiku anatembea, muona pengine ana shida zake, na sisi hatumhukumu mtu kwa dhana, tunamhukumu mtu kwa uwazi. Sasa yeye dhana zake zimemjengea yule mtu anafanya ushirikina na anaswalisha watu. Swala za wale anaowaswalisha ni sahihi au sio sahihi? Ili la mwisho jibu lake, hatuwezi sisi mhukumu mtu kwa kudhania, lakini mawili shekhe atayajibu inshallah.
Swali la kwanza, mwanamke aliyefiwa kujifunika nguo nyeupe. Kwanza ndugu zangu, lazima tufahamu ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hapaswi mtu ambaye anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho kuendeleza msiba zaidi ya siku tatu, isipokuwa kwa mwanamke aliyefiwa na mume wake, inabidi akae eda miezi 4 na siku 10. Katika kukaa kwake eda ya kufiwa, hakuna dalili iliyo wazi, iliyo sahihi, iliyomwambia avae vazi fulani maalumu. Naeleweka eh? Hakuna dalili iliyo sahihi, iliyo wazi katika Uislamu iliyomwagiza mwanamke avae vazi fulani. Ni jitihada za wanawachuoni. Kwa kuwa Mtume amemkataza mwanamke yule kwa muda wote ule wa eda wa miezi 4 na siku 10 asijipake mafuta yenye kunukia, asipake wanja, asivae vazi lenye mapambo. Kutovaa vazi lenye mapambo, jitihada za wanawachuoni wako waliosema ili vazi lake lisiwe na mapambo ni lazima avae vazi lenye rangi moja, nyeupe tupu au nyeusi tupu. Naeleweka jamani eh? Kuna watu leo wanavalisha wanawake kaniki. Kaniki mnajua? Huko ni kumtesa tu.
Hakuna vazi maalumu ambalo anatakiwa mwanamke aliyefiwa na mume anapokuwa kwenye eda vazi lile avae, isipokuwa avae vazi la Kiislamu lenye sitara, lakini ni vazi ambalo lisiwe na mvuto, lisiwe na pambo. Nimeeleweka? Ama suali la pili kuhusu jamaa. Tunafahamu sote ya kuwa jamaa inayokusudiwa salatul jamaa afdalu min salati lfadhi bi 27 daraja. Mtume anasema sala ya jamaa ina ubora kulikoni sala ya mtu anaiswali peke yake kwa daraja 27. Hii ni jamaa inafahamika jamaa kuu nyuma ya imamu wa msikiti kama inavyofahamika. Lakini je, jamaa ile ikishapita kuna jamaa nyingine itakayoruhusiwa? Wanawachuoni wameikhtilafiana, wako waliosema hakuna jamaa nyingine. Ushahidi wakatoa athari ya salaf as-salih, wema waliopita, wanapokuja msikitini wakaona watu wamemaliza kuswali jamaa, wao walikuwa wanarudi majumbani huku wanasaga meno kwamba tumepitwa na jamaa, bimaana wanakwenda kuswali katika majumba yao. Naeleweka jamani? Upande wa pili wa wana wachuoni, wao wameruhusu kuswali jamaa nyingine baada ya jamaa ya kwanza kuisha. Na mimi binafsi ninaona waliosema baada ya jamaa kuu kuisha jamaa nyingine kupatikana, uwezekano huo upo, wa hao wana dalili kuliko waliokataa. Kwa nini? Hawa waliokataa hakuna jamaa wametumia athari. Naeleweka jamani? Wametumia yani mazingira ya watu waliopita, wacha Mungu waliopita. Jamaa ikiisha walikuwa hawaundi jamaa nyingine msikitini, bali wanarudi kuswali majumbani mmoja mmoja. Lakini wanaosema jamaa ya pili kuswali, uwezekano huo upo, ambapo mimi niko na wana wachuoni hao, wao wanatumia dalili nyingi sana. Miongoni mwa dalili, baada ya swala alfajiri, sahaba mmoja alichelewa kuswali. Alipoingia msikitini kakuta jamaa ya mtume imekwisha pita. Mtume kamsimamisha sahaba ambaye amekwisha swali naye swala ya alfajiri, kamsimamisha aswali naye yule ili apate thawabu ya jamaa. Tena akasema, man yatasaddaqu bihadha, jamani, nani atampa ndugu yake sadaka? Sadaka ipi? Yani akampa kampani akasali naye tena, japo akashaswali, ili ndugu yake huyu apate malipo ya jamaa. Hadithi hii sijui tutaipeleka wapi wanaopinga jamaa nyingine. Lakini wanawachuoni wanasema hiyo jamaa ya kwanza ndio inaongoza kwa malipo, jamaa ya pili haiwezi kufanana na jamaa ya kwanza kwa malipo. Nimeeleweka Islam? Kwa malipo ya jamaa ya kwanza pale mbele mbele ya imamu ina malipo makubwa sana. Atakayechelewa kisha akaunga na mwenzake akaswali jamaa, inahesabiwa jamaa kisheria, japokuwa kwa malipo ile jamaa ya kwanza ni kubwa zaidi. Na jamaa ya Kiislamu inaanza kwa watu wawili, imamu na maamuma wake. Wallahu a'lam, na Allah ndiye ajuae zaidi.
Swali, Sheikh amesema tumtii Allah na mtume na wenye madaraka juu yetu. Je, wenye madaraka juu yetu ni kina nani?
Aya iko wazi, wa atiu Allah, namtiini Allah, wa atiu rasul, namtiini mtume wake, wa ulil amri minkum, na wale wenye madaraka miongoni mwenu. Nini maana miongoni mwenu? Nini maana miongoni mwenu? Mashekh, miongoni mwenu maana yake nini? Hamjanielewa? Mtiini Allah na mtume wake na wale wenye madaraka miongoni mwenu. Naam mzee wangu.
Ndiyo, si tumeanza kuambiwa tumtii Allah, tumtii mtume, na mtu watatu kutiiwa kiongozi wako anayekuongoza kwa mujibu wa mafundisho ya Allah na mtume wake. Wallahu a'lam.
Naam. Swali jingine, kuna maswali mengine yakiletwa yana fitna, manake maswali ya fitna ambayo sisi hatuwezi yajibu. Kwa hivyo ukiona swali lako halijasomwa, ni swali ambalo tukilisoma jibu lake haliwezi kuwa na faida na wanamatui, bali litakuwa na hasara. Kwa hivyo sisi elimu ya kulijibu swali hilo hatuna. Tunamuomba Allah dawa yetu iwe dawa ya kuunganisha Waislamu na si kufarakanisha Waislamu. Anauliza swali kwamba swala ya mwanamke akivaa niqabu halafu hana soksi, je, inakubalika swala hiyo?
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu An-Nur, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Waambie wanawake wa Kiislamu wainamishe macho yao, wasiangalie haramu, wahifadhi tupu zao na wasionyeshe mapambo yao isipokuwa yale yaliyoruhusiwa kuonekanika. Pamoja na ikhtilafu za wanawachuoni ni wapi na wapi pameruhusiwa kuonekanika, lakini hawajaikhtilafiana nyayo ya mwanamke kuonekanika au kutoonekanika. Mwanamke wa Kiislamu atakiwa afunike nyayo zake hata akiwa ndani na nje ya sala. Wallahu a'lam.
Swali, mwanamke aliyefiwa na mume baada ya kumaliza eda ni lazima aolewe? Afiwa na mume kakaa eda miezi 4 na siku 10, eda imekwisha, ni lazima aolewe? Namba 2, mwanamke asiyekuwa na mume anaruhusiwa kwenda hija? Mwanamke asiye na mume anaruhusiwa kwenda hija?
Mwanamke aliyefiwa na mume akamaliza eda yake ya kufiwa, kisha akaja mwanaume mwenye kheri, mwenye dini na tabia njema akamposa, anatakiwa aolewe, hatakiwi kukataa ndoa, kwani ndoa ni sunna ya Mtume, na Mtume anasema faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayekataa sunna yangu huyo hayuko pamoja na mimi. Ama mwanamke anaruhusiwa kwenda hija ikiwa hajaolewa, si ndivyo eh? Naam, mwanamke anaruhusiwa kwenda hija hata kama hajaolewa, isipokuwa lazima aende na mahrimu wake. Na mahrim si mume tu, baba yake, kaka yake, babu yake, mjomba wake, wale ndugu zake ambao ni damu yake hawawezi wakamuoa, ndio anatakiwa atoke nao. Kwa mafundisho ya Mtume, mwanamke yoyote mwenye kumwamini Allah na siku ya malipo asitoke safari ya masaa 24 usiku na mchana bila ya kuwa na mahrim. Kwa hiyo anaweza kaenda hija hata kama hajaolewa au hana mume, ili mradi atimize vile vigezo vya kwenda hija, yani aende na mahrim wake. Wallahu a'lam.
Naam, tuna swali la moja kwa moja alafu tutasoma swali la kwenye karatasi. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri shekhe ulizungumzia kuhusu mshikamano na pia ukauzungumzia kuhusu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwatii viongozi. Sasa swali langu ni kwamba pakatokea labda kiongozi ambaye ni imamu msikitini ana ikhtilafu na muumini wake, na pengine swala lile likazungumziwa, yule muumini akakataa, akawa anakataa kuswalishwa na huyo imamu ambaye pengine akachaguliwa Awe ni imamu wa msikiti. Sasa swali langu, nini hukumu ya huyu mtu? Na wakati Mwenyezi Mungu anakataa farka, na wakati Mwenyezi Mungu anaagiza atiiwe na Mtume sallallahu atiiwe na viongozi wa dini watiiwe. Sasa swali langu, nini hukumu ya mtu huyu?
Yani huyo maamuma.
Huyo maamuma ambaye anakataa kusuluhishwa, na suluhu ni maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika si vinginevyo imamu amejaliwa awepo pale aongoze sala za watu ili watu wamfuate. Kwa mujibu wa sheria, imamu ni mtu mkubwa, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwekea huyo imamu kuwa na vigezo ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Imamu anatakiwa kwanza awe anajua Qur'ani kuliko watu wote pale, na akitokea mtu yeye huyo imamu na huyo mtu wakawa sawasawa kwenye Qur'ani, aangaliwe nani anajua sunna zaidi kuliko mwenzake. Wakiwa sawasawa kwenye sunna, aangaliwe nani ambaye ana, kuna riwaya inasema awe na umri mkubwa zaidi kuliko mwenzake. Kwa hivyo imamu si mtu wa kawaida na ni kiongozi na lazima atiiwe pale msikitini. Naeleweka Waislamu? Moja ya matatizo tulionayo sisi Waislamu, sisemi wote, baadhi yetu hatuna nidhamu, hatuna ihtiramu kwa viongozi wetu. Yaani maamuma wa kawaida kumchenjia imamu, kumpiga ni kitu cha kawaida. Wakati wenzetu, nikisema wenzetu mnajua tunapenda kuwatolea mifano kwa sababu wana mambo mazuri ambayo sisi tumeagizwa kuwa nayo, bahati mbaya hatunayo, wanayo wao. Wana heshima kubwa sana kwa viongozi wao. Sawa si sawa? Matui hii mshai kusikia mtu amemkhalifu, amempiga, amempinga au anampiga vita mchungaji wake kanisani? Tena kiongozi wao ni mtu mkubwa kiasi ambacho hata madhambi anasamehe. Yaani sisi tungeambiwa imamu pia anaweza kukusamehe madhambi, mwingine akasema potelea mbali, wache niende motoni kuliko nikusamehewa na huyo. Sisi alhamdulillah, anayetusamehe madhambi ni mmoja, Allah peke yake. Hata mtume hana uwezo wa kusamehe madhambi. Sawa jamani, eh? Kwa hivyo hata kama ana mapungufu, mapungufu yake tukaa naye pembeni, tumpe nasaha. Maana kuna watu wanataka mtu ambaye kakamilika 100%, umpati ateremshwe kutoka mbinguni huyo. Naeleweka Islam? Anayekataa sulhu nini hukumu yake? Qur'ani tukufu itajibu. Allah anasema wasulhu khairun, na sulhu jamani ni bora. Allah anasema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, makundi mawili ya Kiislamu yakipigana vita, suluhusheni baina yao. Kisha akaendelea akasema fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi, kundi moja atakayekataa sulhu, nyote muungane mumpige vita kwa kukataa kwake sulhu. Muislamu anayemwamini Allah na mtume wake, Muislamu anayejua sawasawa Qur'ani na hadithi za mtume wake, hawezi kukataa sulhu. Anayekataa sulhu huyo hana imani na huyo ana matatizo. Tumsaidie, tumpe nasaha iliyo nzuri, afahamu ya kuwa sulhu ni kitu kizuri sana. Mtume anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, si halali kwa Muislamu kumkasirikia, kumnunia, kumhama Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Faman hajara wa mata dakhala an-nara, atakayemuhama Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu, hataki sulhu naye, akafa na hali ile, anapelekwa motoni.
Nimeeleka Waislamu eh? Kwa hiyo hukumu yake akifa hali ya kuwa hajapatana na mwenzake, mwenzake yuko tayari, waumini wenzake wanamuita kwenye vikao vya sulhu wapatanishe yeye na mwenzake, yeye hataki, akafa na hali ile, bila shaka atapelekwa motoni, waliyadhu billah, wallahu a'lam.
Swali, mtu mwanamke aliachwa na mume kwa maana ya talaka rejea, akawa yuko katika eda ya kuachwa. Kabla eda haijaisha yule mume wake akafariki, atakaa eda gani? Kaachwa. Baada ya kuachwa mwezi mmoja mume akafariki ndani ya eda, kabla eda kuisha.
Kaachwa talaka moja, Kiswahili tunaita talaka rejea, au sio? Ambayo anakaa eda akiwa bado anapata siku, anakaa mpaka apate siku mara tatu, sawa eh? Ikiwa hapati kabisa atakaa miezi mitatu. Ndo kwanza yuko mwezi wa kwanza mume akafariki. Tunafanyaje? Ana mwezi mmoja na kuna miezi minne na siku 10, tuunganishe hiyo miezi 6 na siku 10? Hapana. Wanawachuoni wanasema eda ya kwanza inakufa, anaanza eda ya pili ambayo ni kubwa, miezi 4 na siku 10. Wallahu a'lam.
Nini malipo ya mwanamume aliyemwacha mke? Baada ya kumwacha hakumweka eda ya miezi mitatu kwa maana ya eda ya kumwacha, lakini mwanamke yule amezaa naye watoto, hakuwatunza pia hao watoto mpaka eda ikaisha. Nini hukumu yake, malipo yake kwa Allah tabaraka wa taala?
Kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya Qur'ani, mwanamke akiachwa eda ya kwanza au ya pili, ni lazima akalie eda pale kwa mume wake. Ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, au sio? Tena kuna aya nyingine nasema fattaqullaha la tukhrijuhunna min buyutihinna, mcheni Allah enyi wanaume, mkiwaacha wake zenu msiwatoe katika nyumba zao. Yani pale nyumba yako akalie eda pale. Na mwanamke aliyeachwa talaka rejea akiwa ndani ya eda kwa mume wake, anaruhusiwa kumpikia, kumfulia, kukaa naye, kucheka naye, kila kitu anaruhusiwa. Wako wanawachuoni waliosema isipokuwa tu asikutana naye kimwili kwa sababu amekwisha mwacha. Kuna imamu anasema akikutana naye kimwili tu tayari ndo kishamrejea katika maimamu. Nini hikma yake? Leo sisi hatufuati mafundisho sahihi ya Qur'ani. Yaani mwanamke kaachwa talaka moja, beba begi lako na watoto wako kwenu, anamfukuza utadhani mbwa mwizi. Haya si mafundisho sahihi ya Uislamu. Atakuwa halali naye kitanda kimoja tu, mambo mengine yote anamfanyia. Nini hikma yake? Hikma yake, ikiwa hamgusi mwezi wa kwanza anahesabu umepita, mwezi wa pili anapita pita mbele yake pale, anampikia mara anaambia kasoro, msilale pamoja, mambo mengine yote anakufanyia mkeo. Anaweza akarejesha moyo wake. Mnasemaje Waislamu? Kilicho mbali na macho si kiko mbali na moyo pia. Lakini wewe unamfukuza nenda kwenu, si sheria, akalie kwako eda. Na wakati yupo katika eda lazima umhudumie. Wallahi kuna wanaume wana matatizo makubwa sana. Wanaonea wanawake, wanatelekeza wanawake. Yeye anadhani wanaume ni kumtesa mwanamke. Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake. Khairukum khairukum li nisaihi, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake, kwa mke wake. Yani ukitaka kujua mwanaume mbora, yani Mtume angekuja Matui leo, natoa mfano akitaka kujua mwanaume gani mcha Mungu mbora, anawafuata kina mama. Haya, niambie huyu bwana, mwanaume atakayesifiwa na mkewe, mashaallah, mume wangu naishi naye vizuri, Mtume anasema huyo ndo mwanaume bora.
Lakini ukiwauliza wanawake wa Matui hapa mnasemaje? Watasema we shekhe, acha tu. Akiingia ndani utadhani Tyson kaingia ndani. Yaani sauti lake likisikika tu mpaka watoto wanajificha chini ya uvungu. Haya si maisha ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaporudi nyumbani kwake, nataka leo msikie watu wa Matui, hasa wasiokuwa Waislamu wasikilize vizuri. Akirudi nyumbani kwake, Aisha anaulizwa alikuwa akifanya kazi gani? Anasema kana yaqumu bimihnati ahlihi, alikuwa manake kwa hapa Uswahilini anavua kanzu, anaingia jikoni, anamsaidia mke wake kazi zake za ndani. Ndio kana yaqumu bimihnati ahlihi, alikuwa anasimama kumhudumia, kuwasaidia kazi wake zake. Mwanaume gani ambaye ashai kuingia jikoni akamsaidia mke wake, anakuna nazi na yeye anakata vitunguu? Nani hapa? Nani? Mtume alikuwa anafanya. Sasa wewe na mtume nani bora? Huyo huyo anakwambia nitaambiwa nimeshikwa. Sisi kwetu pale Dar es Salaam tunasema kalishwa limbwata. Hakuna cha limbwata, ndio Uislamu kusaidiana. Mwanamke ni mama wa nyumbani, acheni kuelimisha wanawake. Ndio leo mtu mwanamke anapewa jembe saa 12 asubuhi, 12 jioni anarudi. Anarudi mwanamke analima mpaka anakomaa, utadhani ng'ombe mwenye miaka 20. Wanawake ni watu wa nyumbani, waqarna fi buyutikunna, tulieni majumbani. Nenda wewe kalima, ukirudi umechoka, yeye akukande kande mikono, mume wangu mikono imekuwa sugu, akukande na maji ya baridi. Wote mnaenda kulima, nani atamkanda mwenzake? Kwa hivyo habari ya kumtekeleza mke, habari ya kumtesa mke, habari ya kuwatesa wanawake, wallahi ni dhima kubwa. Mwanaume mwenye kuyafanya hayo anamdhulumu mkewe, anadhulumu watoto wake. Na Mtume anasema kafa bilmar'i ithman an yudayia biman yaulu, anapata dhambi kabisa mtu ikiwa ataacha kuwalisha riziki watoto wake ambao wamewazaa mwenyewe. Kwa hiyo waangalieni watoto wenu, waangalieni wake zenu. Huu ndio Uislamu na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizo ndo habari wanaume wa Matui. Kuweni wema kwa wake zenu, wakarimu, wenye upendo, ondosheni ndita, msikae kwenye vijiwe meno yanaonekana, mkiingia ndani ya majumba yenu kama mmelishwa shubiri au ndimu, uso una ndita, mke ucheki naye uko nje tu ndio utasifu sifa zote nzuri, lakini ndani hata siku moja mke wako hawezi kupikia chakula ukamwambia mke wangu shukran, leo umepika chakula kizuri sana. Haipatapo kutokea ni mtu tangu anamuoa mke wake mpaka wanaishi miaka 4 5 hamsifu kwa chakula kizuri alichompikia. Sasa mwanamke anakufa moyo, ule utayari wa kumhudumia mwanaume unaondoka, na huo utayari ukiondoka, mapenzi yanakosekana ndani ya nyumba. Na hii ndio mnaona leo hii talaka katika ndoa za Kiislamu imekuwa kama ni kitu cha kawaida. Yaani leo mtu anaacha mwanamke asubuhi, mchana anamrudia, anaacha jioni, kesho asubuhi anamrudia, kitu ambacho sicho katika mafunzo ya Qur'ani, kadhalika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali jingine, Sheikh, je, mirungi ni haramu au sio haramu? Wengine wanaita miraa.
Swali moja tu.
Na swali la pili hapo hapo, nini hukumu ya Waislamu wanaopenda kushangilia mipira? Kina Beckham, kina Figo, sio? Ronaldinho, nini hukumu yao?
Mirungi ndugu zangu ni haramu, ni kilevi miongoni mwa vilevi, na mirungi hupelekea upotevu wa mali.
Na pana israfu kubwa sana ndani yake. Yuko tayari mlaji wa mirungi awanyime watoto wake, lakini yeye aende akale mirungi. Na utasikia kilo moja inauzwa shilingi ngapi siku hizi? Kilo moja inauzwa eti shilingi 6,000 kilo moja. Na usije ukadhani kilo hasa kama kilo ya nyama ni vijiti tu viwili vitatu. Ndugu zangu, mirungi ni majani ambayo mbuzi hawezi kula, ng'ombe hawezi kula hata kidogo. Anakula binadamu, anatafuna shavu linavimba, jasho linamtoka la uso, macho yamemtoka tafikiri kameza limau. Muda wote yupo kwenye kikazi cha mirungi, masaa 20 anaweza kukaa kwenye kikazi kile, hamna swala, hamna kumdhukuru Allah, hana habari na mkewe, hana habari na watoto wake, kila anachokipata mirungi. Hebu niambie, ni majani gani ambayo kila mpaka usingizi unakuruka? Na kwa taarifa, mirungi pia hupunguza hata nguvu za wanaume. Ndio mnajimaliza wenyewe. Mimi nashukuru sana kwa mujibu wa sheria za jamhuri kwetu hapa mirungi haifai, si ndio eh? Kuna wenzetu katika nchi zao mirungi ni halali kabisa. Tunashukuru, lakini pia tutumie fursa hii kuikumbusha, kuinasihi serikali, kwa kuwa mirungi kiserikali haifai, basi serikali iongeze kasi kidogo kufuatilia mirungi, walaji pamoja na wanaoingiza mirungi. Ni moja katika madawa ya kulevya. Manake tumekatazwa, lakini watu wanakula, vijiwe vinafahamika na baadhi ya viongozi wanajua huu ni mtihani na Mungu atawauliza. Fuatilieni hichi kilevi ambacho kinawaharibu sana vijana wetu, hata kazi hawataki. Usiku kucha yeye yuko macho, asubuhi ndo analala usingizi. Na akiingia chumbani hataki hata mwanga kidogo uingie ndani, ataweka mapazia, matundu yote atayaficha ficha pa, hataki mwanga, mwanga unamkera wajua. Ni kilevi ndugu zangu. Ama kushangilia mpira ni msiba miongoni mwa misiba tuliyojaliwa Waislamu wa zama hizi. Wapenzi wa mipira wamekuwa wengi kulikoni wapenzi wa dini. Yaani siku ya Kiyama Allah akitufufua akasema mpira kushoto, Liverpool, Manchester United, Real Madrid, ongeza nyingine, Chelsea nyingine, Arsenal nyingine, Liver nyingine, Barcelona nyingine, Yanga nyingine, Simba kushoto na wapenzi wake, alafu Mtume Muhammad kulia na wapenzi wake. Hebu niambieni, sisi tunaenda wapi? Ni hatari kubwa sana ndugu zangu. Yaani mtu anaangalia mpira live leo, yuko tayari kukaa saa 7 usiku macho angalie mpira. Kesho akiamka tena marudio tena anarudia, utadhani jana hakuona. Au anakwenda kwenye magazeti ananunua gazeti imeandikaje, anataka eti asome habari kwenye gazeti wakati mwenyewe jana alijionea live. Au akitoka hapa anakwenda kijiweni anabishana pale, refa aliwapendelea pale, ilikuwa hivi pale, tulijitahidi. We umejitahidi na nani? Wanaocheza si wako Ulaya, we nani anakujua nani we? Yaani mpaka watu sasa hivi wanajiita ma AKA. Mtu anaweza akajiita mimi AKA Messi, AKA Ronaldo, AKA Ronaldinho, AKA Figo, AKA Maini, AKA jina lake analiua kabisa, anajiita majina ya wachezaji. Huyo mchezaji kwa Ulaya hata habari hana kama kuna mtu anabeba jina lake yuko Matui. Unapata shida peke yako. Hebu fanya kazi, tafuta hela. Wenzako wanapata hela sana, mpira ni biashara. Ukifa hali ya kuwa unashangilia mpira tu, dini utaki, ujua utafufuliwa na mpira. Almar'u ma'a man ahabba, kila mtu atafufuliwa siku ya mwisho pamoja na mtu ambaye amempenda. Wallahu a'lam.
Maswali mawili ya mwisho.
Hatutopokea tena maswali kwa sababu muda umekwisha. Kisha baada ya miezi 10 karudi kwa mumewe. Mume kwa hasira zilizomshika kwamba huyu mwanamke alitoroka hapa bila kuniaga na sijajua miezi 10 yote alikuwa wapi, mazingira ya usalama wake na uaminifu wake, basi zile hasira jamani ikaamua kukaa kimya tu kama hamuoni, ndo wanaishi hivyo. Je, kwamba huyu mwanamume ana hukumu gani? Alafu tumpe mzee aulize na yeye ajibu yote matatu. Baada ya hapo itakuwa tumemaliza. Mzee ulize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu ni hivi, mimi na mali na nimekufa, je,
Mali lakini kafa, pengine tukaacha nyumba, ni nani ambao wana haki ya kumrithi kwa mujibu wa sheria ya dini na desturi na tamaduni za dini yetu ya Uislamu?
Swali la kwanza la mwanamke atoroka ni sahihi, na madhambi yake ya kula mirungi iko pale pale, na kama ataisimamisha sala ipasavyo, iko siku sala insha Allah itamkataza na maovu yake. Sawa jamani, eh? Swali la pili, mwanamke kutoroka kutoka katika nyumba ya mume wake. Mtume anasema ayuma mra'atin kharajat min baiti zawjiha bighairi idhni zawjiha la'anatha almalaikatu hatta tarji'a, mwanamke yoyote yule atakayetoka katika nyumba ya mume wake bila ya idhni ya mume wake, bila ya ruhusa ya mume wake, katoka tu kajitokea mwenyewe, mwanamke huyo analaaniwa na malaika pale alipotoka mpaka atakaporudi. Kitendo cha kutoka tu kutoroka miezi 10 yote, kila siku iendayo kwa Allah, yeye analaaniwa tu mpaka aliporudi, na amefanya makosa makubwa sana. Hata kama mume alikuwa hamtendei vizuri, anamtesa, bado suluhisho haikuwa yeye kukimbia, bali suluhisho ilikuwa atafute namna ya kulitengeneza hilo. Amerudi mume ameona asuse, mume pia anakosea kwa hilo. Hakuna maisha ya kukaa mume na mke kwa kuangaliana hivi hivi, bali Qur'ani inasema, inaagiza hasa tusikae zaidi ya miezi 4 bila ya kukutana na wake zetu. Hasa mtu anakaa mwaka miwili mitatu hakutani na mkewe. Kwa hivyo mwanaume si suluhisho kumkasirikia, kumwangalia tu, akaa naye amuulize ilikuwaje, alikuwa wapi, awaite wazee wa pande zote mbili. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, kwamba mwanamke akimwasi mume, mume awaite wazee wa pande la mke na wazee wa pande la mume, wakae walijadili hilo. Kwa hivyo makosa makubwa zaidi kafanya mwanamke, na mwanaume na yeye anaingia kwenye makosa ikiwa anamtazama tu, hampi haki zake, hamuulizi kipi kilichomsibu, haendi kwa wazee kumshtaki kwa yale aliyoyafanya mke wake. Ni lazima arekebishe, hatuwezi kukaa hivi hivi, lazima suluhisho lipatikane. Swali la mzee wetu, atakapofariki mtu anarithiwa na nani? Warithi wanafahamika, wapo katika mipaka maalumu, nao unarithiwa na babu mzaa baba, unarithiwa na baba yako mzazi, unarithiwa na mama yako mzazi, unarithiwa na watoto wako. Tena kama wa kiume ndio unapata haki kubwa zaidi, atakurithi binti yako, na mke wako pia anakurithi, na mume wako pia anakurithi. Baba wadogo, ndugu wengine waliobaki, kama hawa watakuwepo hawawezi kurithi. Ikiwa amefariki mtu hana baba, hana mama, hana mke au hana mume, hana mtoto, hawa wote warithi hawapo, pengine walikuwepo lakini wametangulia kabla yake, wamefariki, atarithiwa na hao ndugu zake, kaka, dada, watachukua pale nafasi. Lakini ikiwa baba yupo, mama yupo, mume yupo, mke yupo, watoto wapo, Ni vigumu kina mjomba, baba wadogo kurithi na makaka na madada, ni vigumu kurithi ikiwa hawa wapo. Wallahu a'lam.